Halo,
Halo kamishna, habari ya leo?
Nzuri za kwako?
Salama kabisa. Habari ya sikukuu ya wafanyakazi?
Nzuri sana, naendelea vizuri.
Tunashukuru kamishna. Sisi watumishi wa TIRA, kama unavyofahamu leo tunasherehekea siku hii ya wafanyakazi duniani na watumishi tuliokuwa Dodoma, watumishi waliokuwa Dar es Salaam, watumishi waliokuwa Katavi, kuna watumishi wa TIRA wako huko Njombe ambapo maadhimisho haya yanafanyika kitaifa.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna watumishi wa TIRA wako Arusha, wako Unguja, wako Pemba, wako tayari kukusikiliza kama ulivyosema pale awali kwamba una salamu maalum kwa ajili yao watumishi wa TIRA, lakini pia na watumishi wa sekta ya bima kwa ujumla.
Ndio. Asante sana, naomba tu nichukue fursa hii kuwatakia kila la heri katika sikukuu hii ya Mei Mosi, sikukuu ya wafanyakazi, wafanyakazi wote wa TIRA pamoja na ofisi zetu zote za Dar es Salaam, Dodoma na Zanzibar, pamoja na kanda zetu 10 zilizoko nchi nzima.
Naam. Mm. Mm.
Niwatakie kila la heri, msherekee vizuri na tuendelee kuchapa kazi. Mmekuwa wafanyakazi wa TIRA, mmekuwa sehemu ya maendeleo ya sekta ya bima nchini. Kwa kweli mmekuwa sehemu ya chachu ya maendeleo ya sekta ya bima nchini.
Mm.
Kwa muktadha huo, vilevile niwatakie wafanyakazi wote wanaofanya kazi katika sekta ya bima nchini kila la heri na Mwenyezi Mungu awabariki.
Mm.
Tuendelee kuwa na wachapakazi, tuendelee kuwa tuthamini kazi zetu, tuthamini sekta yetu na tuangalie dira 2050 inavyotuelekeza sisi wafanyakazi wa nchi nzima. Asante sana.
Kamishna, tunakushukuru sana, lakini na sisi pia tunakutakia kila la heri kiongozi wetu. Umekuwa ni kiongozi mzuri, umekuwa na guidance nzuri ambao pia sisi kama watumishi zimepelekea kufanya kazi kwa kujiamini, lakini pia imepelekea sisi kama watumishi kufanya kazi kwa ari na nguvu kubwa. Tunakushukuru sana kamishna, na tunakutakia kila la heri katika sikukuu hii ya wafanyakazi wote duniani.
Asante sana, tuendelee kushirikiana. Mashirikiano ndio kila kitu, na tuendelee kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni.
Naam.
Asante sana.
Asante sana kamishna.